Haleluya. Hebu sema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake zadumu milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake zadumu milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake zadumu milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake zadumu milele.
Mshukuruni Mungu wa miungu, fadhili zake zadumu milele.
Mshukuruni Mungu wa miungu, fadhili zake zadumu milele.
Mshukuruni Bwana wa mabwana, fadhili zake zadumu milele.
Mshukuruni Bwana wa mabwana,
Kwake yeye peke yake atendaye maajabu makuu, fadhili zake zadumu milele.
makuu, fadhili zake zadumu milele.
Ambaye kwa ufahamu wake aliziumba mbingu, fadhili zake zadumu milele.
Ambaye kwa ufahamu wake aliziumba mbingu, fadhili zake zadumu milele.
Ambaye aliitandaza dunia juu ya maji,
Ambaye alitandaza dunia juu ya maji, fadhili zake zadumu milele.
fadhili zake zadumu milele. Ambaye aliumba mianga mikubwa,
Ambaye aliumba mianga mikubwa, fadhili zake zadumu milele.
fadhili zake zadumu milele. Jua litawale mchana, fadhili zake zadumu milele.
Jua litawale mchana, fadhili zake zadumu milele.
Mwezi na nyota vitawale usiku,
Mwezi na nyota vitawale usiku, fadhili zake zadumu milele.
fadhili zake zadumu milele. Kwake yeye aliyempiga mzaliwa wa kwanza wa Misri,
Yeye aliyepiga mzaliwa wa kwanza wa Misri, fadhili zake zadumu milele.
fadhili zake zadumu milele. Na kuwatoa Israeli katikati yao,
Akawatoa Waisraeli katikati yao, fadhili zake zadumu milele.
fadhili zake zadumu milele. Kwa mkono wenye nguvu aliunyoosha,
Kwa mkono wenye nguvu aliunyoosha,
fadhili zake zadumu milele.
fadhili zake zadumu milele.
Kwake yeye aliyeigawa bahari ya Shamu,
Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, fadhili zake zadumu milele.
fadhili zake zadumu milele. Na kuwapitisha Israeli katikati yake,
Na kuwapitisha Israeli katikati yake,
fadhili zake zadumu milele.
fadhili zake zadumu milele.
Lakini alimfagia Farao na jeshi lake lote
Lakini alifagia Farao na jeshi lake lote katika bahari ya Shamu, fadhili zake zadumu milele.
katika bahari ya Shamu, fadhili zake zadumu milele. Kwake yeye aliyewaongoza watu wake
Kwake yeye aliwaongoza watu wake katika jangwa, fadhili zake zadumu milele.
katika jangwa, fadhili zake zadumu milele. Ambaye aliwapiga wafalme wenye nguvu
Ambaye aliwapiga wafalme wenye nguvu kwenye 2018 na akatupa ushindi wa kufika siku ya leo, fadhili zake zadumu milele.
kwenye mwaka 2018 na akatupa ushindi wa kufika siku ya leo, fadhili zake zadumu milele. Naye aliwaua wafalme wenye nguvu
Naye aliwaua wafalme wenye nguvu kama magonjwa, maskini na roho za kutabisha, fadhili zake zadumu milele.
kama magonjwa, umaskini na roho za kutaabishwa, fadhili zake zadumu milele. Sihoni mfalme wa Waamori,
Sihoni mfalme wa Waamori, fadhili zake zadumu milele.
fadhili zake zadumu milele. Ogu mfalme wa Bashani,
Ogu mfalme wa Bashani, fadhili zake zadumu milele.
fadhili zake zadumu milele. Akatoa nchi yao kuwa urithi,
Akatoa nchi yao kuwa urithi, fadhili zake zadumu milele.
fadhili zake zadumu milele. Urithi kwa Israeli mtumishi wake,
Urithi wa Israeli mtumishi wake, fadhili zake zadumu milele.
fadhili zake zadumu milele. Aliyetukumbuka katika unyonge wetu,
Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, fadhili zake zadumu milele.
fadhili zake zadumu milele. Alituweka huru toka adui zetu,
Alituweka huru toka adui zetu, fadhili zake zadumu milele.
fadhili zake zadumu milele. Ambaye humpa chakula kila kiumbe,
Ambaye humpa chakula kila kiumbe,
upendo wake wadumu milele.
upendo wake wadumu milele.
Shukuruni Mungu wa mbinguni,
Shukuruni Mungu wa mbinguni, fadhili zake zadumu milele.
fadhili zake zadumu milele. Asante Bwana Yesu, hata kufikia siku ya leo
Asante Bwana Yesu, hata Hawawezi.
Sisi umetupa neema, mimi umenipa neema siku ya leo kufurahi pamoja nawe, kushangilia pamoja nawe, kukutukuza wewe kwa yote ulionitendea.
Sisi umetupa neema, mimi umenipa neema siku ya leo kufurahi pamoja nao, kushangilie pamoja nao, kukutukuza wewe kwa yote uliyotendea.
Asante Bwana Yesu kwa mkono wako wenye nguvu ulionishika mwaka wote 2018,
Asante Bwana Yesu kwa mkono wako wenye nguvu ulionishika mwaka wote 2018, miezi yote 12.
miezi yote 12. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako siku zote 365.
Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako siku zote 365.
Asante Bwana Yesu, umekuwa mwema kwangu, umenivika, umenilisha, umenipa malazi, umenitunza, umenilinda, umeniepusha na kila balaa iliyokuwa iharibu maisha yangu, umeniepusha na kila aina ya mtego uliokuwa uninase, umeniepusha na kila mkosi, umeniepusha na kila nuksi na kila laana, pamoja na changamoto zote, bado umenishika, umeniinua, umenitunza, umenisaidia.
Asante Bwana Yesu, umekuwa mwema kwangu, umenivika, umenilisha, umenipa malazi, umenitunza, umenilinda, umeniepusha na kila balaa iliyokuwa iharibu maisha yangu, umeniepusha na kila aina ya mtego uliokuwa uninasa, umeniepusha na kila mkosi, umeniepusha na kila nuksi na kila laana, pamoja na changamoto zote, bado umenishika, umeniinua, umenitunza, umenisaidia.
Nimeuona mkono wako hata sasa.
Nimeuona mkono wako hata sasa.
Wewe ni Ebeneza, hata sasa Bwana umenisaidia.
Wewe ni Ebeneza, hata sasa Bwana umenisaidia.
Asante kwa kunipa afya njema, asante kwa kunipa kazi nzuri, biashara nzuri, ofisi nzuri.
Asante kwa kunipa afya njema, asante kwa kunipa kazi nzuri, biashara nzuri, ofisi nzuri.
Asante Bwana Yesu kwa kunipa mtaji.
Asante Bwana Yesu kwa kunipa mtaji.
Asante Bwana Yesu kwa kung'arisha nyota yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kung'arisha nyota yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kunipa upendeleo, God's favor.
Asante Bwana Yesu kwa kunipa upendeleo, God's favor.
Asante Bwana Yesu kwa kunipa kibali, baraka kwenye kila hatua niliyoipiga.
Asante Bwana Yesu kwa kunipa kibali, baraka kwenye kila hatua niliyoipiga.
Haijalishi ya kwamba changamoto zilikuwepo, lakini ulibaki kuwa Mungu na ulitushindia na ulituvusha.
Haijalishi ya kwamba changamoto zilikuwepo, ulibaki kuwa Mungu na ulitushindia na ulituvusha.
Wakati mwingine tulifika mahali pa kukata tamaa,
Wakati mwingine tulifika mahali pa kukata tamaa, karibu turudi nyuma, lakini ulifanyika msaada katikati yetu, ulipiga maji, bahari ikapasuka, tukaona mpenyo.
karibu turudi nyuma, lakini ulifanyika msaada katikati yetu. Ulipiga maji, bahari ikapasuka, tukaona mpenyo. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu.
Yako maeneo mengine yamkini tulilia kwa sababu ya changamoto, lakini wewe Mungu umebaki kuwa Mungu hata leo, bado ni Mungu wetu na umetuvusha.
Yako maeneo mengine yamkini tulilia sababu ya changamoto, lakini wewe Mungu umebaki kuwa Mungu hata leo, bado ni Mungu wetu na umetuvusha.
Wakati mwingine adui alishasema tumemmaliza.
Wakati mwingine adui alishasema tumemmaliza.
Wakati huo, dakika ya mwisho ndipo ulipojitokeza, maana wewe ni Mungu uliye specialize kwenye impossibilities.
Wakati huo, dakika ya mwisho ndipo ulipojitokeza, maana wewe ni Mungu uliye specialize kwenye impossibility.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba.
Asante, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba.
Hata adui alipoweka changamoto ya ugonjwa, ya misukosuko, ya balaa, wewe ulikuwepo na ulimwachia nafasi ili ajue ya kwamba bado tunakupenda, sio kwa ajili ya kupata mema tu, hata mabaya yakija bado tunakupenda.
Hata adui ameweka changamoto ya ugonjwa, misukosuko, ya balaa, wewe ulikuwepo na ulimwachia nafasi ili ajue ya kwamba bado tunakupenda, sio kwa ajili ya kupata mema, hata mabaya yakija bado tunakupenda.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku hii ya leo ya tarehe 31 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2018.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo
Hakika wewe ni Ebeneza, hakuna Mungu kama wewe.
hakika wewe ni Ebeneza, hakuna Mungu kama wewe.
Asante Bwana Yesu, umetupa ada kwa ajili ya watoto wetu waweze kusoma shuleni.
Asante Bwana Yesu, umetupa ada kwa ajili ya watoto wetu waweze kusoma shuleni, umetupa fedha kwa ajili ya kujenga, kuwekeza.
Umetupa fedha kwa ajili ya kujenga, kuwekeza. Tunakushukuru Bwana Yesu, hata kiwango cha imani, kiwango cha kutembea na nguvu zako
Tunakushukuru Bwana Yesu, hata kiwango cha imani, kiwango cha kutembea na Umekiongeza maishani mwetu.
maishani mwetu. Tumeona ukitutoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine.
Peleka hatua nyingine,
Tumeona ukitutoa utukufu hata utukufu, imani hata imani, nguvu hata nguvu.
kwa utukufu, hata utukufu, imani hata imani, nguvu hata nguvu.
Tuseme nini mbele zako?
Tuseme nini mbele zako?
Wewe ni Ebeneza, fadhili zako za dumu milele, upendo wako wadumu milele.
Wewe ni Ebeneza, fadhili zako za dumu milele, upendo wako wadumu milele.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Hatuna maneno mazuri ya kueleza.
Hakuna maneno mazuri ya kueleza.
Wakati mwingine umeseti, umetuandalia meza machoni pa watesi wetu.
Wakati mwingine umesema, umetuandalia meza machoni pa watesi wetu.
Hakika wewe ni Mungu.
Hakika wewe ni Mungu.
Wakati mwingine ukabadilisha hukumu kama ilivyokuwa kwa Mordekai.
Wakati mwingine ukabadilisha hukumu kama ilivyokuwa Mordekai.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba.
Tuna kila sababu ya kukutukuza wewe, ya kukuheshimu wewe, ya kukuinua wewe.
Tuna kila sababu ya kukutukuza wewe, ya kukuheshimu wewe, ya kukuinua wewe.
Asante Bwana Yesu, asante Mungu wangu.
Asante Bwana Yesu, asante Mungu wangu.
Hata hapa tulipofika, wewe ni Ebeneza, si kwa akili tulizo nazo, si kwa elimu tulizo nazo, maana wako maprofesa hawajafika siku ya leo, sio kwa sababu ya fedha tulizo nazo, maana wako matajiri hawajafika siku ya leo, si kwa ajili ya utakatifu wetu, maana wako wanaopendeza moyo wako, lakini uliwaita mapema.
Hata hapa tulipofika, wewe ni Ebeneza, si kwa akili tulizonazo, si kwa elimu tulizonazo, maana wako maprofesa hawajafika siku ya leo, sio kwa ajili ya fedha tulizonazo, maana wako matajiri hawajafika siku ya leo, si kwa ajili ya utakatifu wetu, maana wako wanaopendeza moyo wako ambao uliwaita mapema.
Asante Bwana Yesu kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako, ni kwa neema yako tu.
Asante Bwana Yesu kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako tu.
Ee Bwana Yesu Kristo, kwa moyo uliopondeka, uliovunjika na wenye toba, ninasogea mbele ya kiti chako cha enzi, ninasogea mbele zako Ee Mungu uliye hai, ninaungama na kutubu kwa ajili yangu binafsi, mimi binafsi, mimi ninayeitwa Nehemia, ninaungama na kutubu katika yale yote niliyokukosea nami nikayafanya yasiyokupendeza, yaliyo maovu na yaliyo kinyume nawe.
Ee Bwana Yesu Kristo, moyo uliopondeka, uliovunjika na wenye toba, ninasogea mbele ya kiti chako cha enzi, ninasogea mbele zako. Ee Mungu uliye hai, ninaungama na kutubu kwa ajili yangu binafsi, mimi binafsi, mimi nayeitwa Thomas, ninaungama na kutubu katika yale yote niliyokukosea, nami nikayafanya yasiyokupendeza, yaliyo maovu na yaliyo kinyume nawe.
Kwenye mwaka 2018 yamkini ni kama yule mkulima ulitamani kunikata uniondoe kabisa, kama ulivyotamani kuukata ule mti na kuondoa kabisa, lakini mkulima akasema, hebu wache angalau tuupalilie, yamkini mwakani utakuzalia matunda.
Mwaka 2010 lakini
Ndiyo maneno ambayo Roho Mtakatifu kwa njia ya Yesu Kristo ameyanena mbele ya kiti chako cha enzi, akikwambia uniache, yamkini ninapaliliwa, ili mwakani nikuzalie matunda zaidi yaliyo bora zaidi, ili ukija usikose matunda.
maneno usikose matunda.
Bwana Yesu, ninasogea mbele zako kwenye mwaka huu wa 2018. Yako mengi niliyokukosea, nimeshindwa kuwa mwaminifu kwenye mambo mengi, yamkini kwenye muda nimeshindwa kuwa mwaminifu kwenye muda, yamkini nimeshindwa kuwa mwaminifu kwenye fedha, yamkini nimeshindwa kuwa mwaminifu kwenye maagano kati yangu na wewe Mungu wangu.
Nimeshindwa kuwa mwaminifu kwenye mambo mengi, kwenye muda. Nimeshindwa kuwa mwaminifu kwenye muda, yamkini kuwa mwaminifu kwenye fedha, yamkini nimeshindwa kuwa mwaminifu kwenye maagano. Maagano wewe na Mungu wangu, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitii, naomba unisikilize, naomba unirehemu.
Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unitii, ninaomba unisikilize, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Nimekosa utii, sikuwa mwaminifu, naomba unirehemu.
Nimekosa utii, sikuwa mwaminifu, naomba unirehemu.
Yako maeneo ambayo sikuyashika, sikuyafanya maagizo, maagano na amri zako zote ulizoniamuru
Yako maeneo ambayo sikuyashika, sikuyafanya, maagizo, maagano na amri zako zote
Kichwa cha nyumba, mimi ambaye ni kichwa cha huduma, mimi ambaye ni kichwa cha ofisi, naomba unirehemu, naomba unisamehe kila nafasi ulioniweka ambayo sikuitendea haki, naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Ni kichwa cha nyumba, mimi ambaye ni kichwa cha huduma, mimi ambaye ni kichwa cha ofisi, naomba unirehemu, naomba unisamehe kila nafasi uliyoniweka ambayo sikuitendea haki, naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Mwaka huu wote umenivumilia, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa huruma zako.
Mwaka huu wote umenivumilia, asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako.
Maeneo yoyote yale ambayo kwa kutokujua ama kwa kujua, kwa kutokukusudia ama kwa kukusudia, niliabudu sanamu, niliingia kuingia kwenye maagano na waganga wa kienyeji na wachawi, nikaingia kwenye maagano na waabudu sanamu, waabudu wafu.
Maeneo yote yale ambayo kwa kutokujua ama kwa kujua, kwa kutokusudia ama kwa kukusudia, niliabudu sanamu, niliingia kuingia kwenye maagano na waganga wa kienyeji na wachawi, nikaingia kwenye maagano na waabudu sanamu, waabudu wafu, ninaungama na kutubu, naomba unirehemu.
Ninaungama na kutubu, ninaomba unirehemu. Pale nilipoendea makaburi nikaabudu kwenye miti, nikaabudu kwenye sanamu, naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Pale nilipoendea makaburi, nikaabudu kwenye miti, nikaabudu kwenye sanamu, naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Pale ambapo nimefanya ibada ndani yangu kiroho na kimwili ya uzinzi, ya uasherati, ya ukahaba, ya umalaya, ya ngono, kinyume na mapenzi yako, kwa kuwaza kwangu, kwa kunena kwangu, kwa kutenda kwangu na kwa kutazama kwangu, nikawaka tamaa, naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Pale ambapo nimefanya ibada ndani yangu kiroho na kimwili, ya uzinzi, ya uasherati, ya ukahaba, ya umalaya, ya ngono, kinyume na mapenzi yako, kwa kuwaza kwangu, kwa kunena kwangu, kwa kutenda kwangu na kwa kutazama kwangu, nikawaka tamaa, naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Pale nilipokaa barazani pa wenye mizaha
Pale nilipokaa barazani kwa wenye mizaha, nikaenda kinyume na Zaburi ya kwanza ulipoagiza ukasema, amelaaniwa
na nikaenda kinyume na Zaburi ya kwanza ulipoagiza ukasema, amelaaniwa mtu anayekaa barazani kwa wenye mizaha.
mtu anayekaa barazani kwa wenye mizaha.
Naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Pale nilipomwaga damu isiyo na hatia
Pale nilipomwaga damu isiyo na hatia kwa kinywa changu, kwa ulimi wangu,
kwa kinywa changu, kwa ulimi wangu, pale nilipomwaga damu isiyo na hatia
pale nilipomwaga damu isiyo na hatia, nikafanya kafara ya wanyama, kafara ya wanadamu, kwa njia ya moshi au kwa njia ya kumuumiza mtu, pale ambapo
nikafanya kafara ya wanyama, kafara ya wanadamu kwa njia ya abortion au kwa njia ya kumuumiza mtu, pale ambapo nimefanya ibada ya kumwaga damu isiyo na hatia,
ibada ya kumwaga isiyo na hatia,
iwe ni kuku au njiwa niliyempeleka kwa mganga wa kienyeji, iwe ni mbuzi au kondoo au ng'ombe niliyemchinja kwa nia ya kutambika
iwe ni kuku au njiwa niliyepeleka kwa mganga wa kienyeji, iwe ni mbuzi au kondoo au ng'ombe niliyemchinja kwa nia ya kutapika au kuzindika au kufanya kafara, ninaungama na kutubu.
au kuzindika au kufanya kafara, ninaungama na kutubu. Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unihurumie.
Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unihurumie.
Eneo lolote ambalo sikufanya sawasawa na mapenzi yako kwenye mwaka huu, naomba uturehemu, naomba utusamehe.
Eneo lolote ambalo sikufanya sawasawa na mapenzi yako kwenye mwaka huu, naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Yamkini iko spidi ambayo ulitamani twende,
Yamkini iko spidi ambayo ulitamani twende,
hatukuweza kwenda na spidi yako,
hatukuweza kwenda na spidi yako, tunaomba uturehemu.
tunaomba uturehemu. Pale tulipopendelea watu, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe.
Pale tulipopendelea watu, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe.
Pale tulipowakwaza
Pale tulipowakwaza wengine kwa kujua, kwa kutokujua, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe.
wengine kwa kujua, pasipo kujua, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe. Pale ambapo tuliwakanyaga wengine kwa makusudi au kwa
Pale ambapo tuliwakanyaga wengine kwa makusudi